Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Msifu Yesu Kristo. Hebu kama una amani punga mkono wako namna hii, alafu nisikie vigelegele na shangwe. Amen. Geukia jirani yako mwambie jirani, karibu nyumbani kwa Bwana, na nikuombe tafadhali utabasamu. Amen. Ya, kuna watu mshipa wa furaha ulishakatika. Kwa hiyo ili uunge mpaka usitue kidogo, uombe ndio anaweza akatabasamu. Haleluya. Lakini maandiko anasema furahini, furahini siku zote. Jitahidi sana kwenye maisha yako uwe unafurahi tu, hata kama kuna sababu ya kufurahi, furahi tu, furahi. Watu huwa wananishangaa sana. Mtu anaweza akaja kwangu anazungumza jambo la huzuni, analia kabisa, yani anaongea na mimi analia, lakini akiniangalia mimi anaona midomo yangu ni kama iko inatabasamu hivi. Wengine wanafikiri kwamba mwalimu hayuko serious, si haoni hiki kinachopitia, si nini. Lakini ukweli ni kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Haleluya. Ya, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Kama nakumbuka, kama niliwahi kukasirika, kama nakumbuka sijui, labda inawezekana ikawepo, lakini mara nyingi Mungu amenijalia neema ya kufurahi, kutabasamu. Na hata nikijitahidi kabisa kuwa serious na watu wengine, bado waga vinanishinda, yani lazima tu itabasamu. Amen. Kuna siku anatokea huko nimeomba, nasema leo sasa sitatabasamu kabisa na wakazia watoto wa Bwana, lakini nikifika hapa nashangaa tabasamu hili hapo linakuwa limekuja. Lakini yote ni kwa sababu Mungu anataka tufurahi siku zote. Tulianza kutazama somo letu la vita ya mpanzi, na tumefika kwenye eneo ambalo tunaangalia vita ambazo zinawazuia watu kupanda, watu kuanza kitu, kuanzisha vitu, kuasisi kitu. Kwa nini umeshindwa kuanza jambo, umeshindwa kuasisi kitu? Ndio tunaangalia hapa. Maandiko anasema sikilizeni, tazama, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Na mstari wa 14 ukafafanua ukasema mpanzi ulipanda neno. Na tukasema neno ni mawazo ya Mungu, ni mawazo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anawapa wapanzi mawazo. Kila mtu ambaye amejiandaa kiakili kupanda huwa anapewa mawazo na Mungu. Mungu huwa hampi mbegu kila mtu, huwa anampa mbegu yule ambaye amejiandaa kupanda. Yaani yule ambaye anayewashwa kufanya jambo fulani, huyo ndiye Mungu huwa anampa wazo. Unafahamuje? Kitabu cha Wakorinto sura ile ya Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari wa 10, maandiko anasema yeye humpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha na kuyaongeza mazao ya haki yenu. Yeye nani? Mungu humpa mbegu Mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha na kuyaongeza mazao ya haki yenu. Mungu huwa anampa mbegu mwenye kupanda. Yule ambaye mtazamo wake umekaa kuanza jambo, yule ambaye anawashwa anashinda Google, ana Google mashuka ya China, huyo ana Google, huyo ndio huwa anampa mbegu za kupanda. Kwa mawazo ya Bwana ya kiuchumi huwa wanayapata wale ambao wamekaa kwenye kufanya fanya vitu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukaekae mkao wa kufanya jambo fulani. Ukikaa huo mkao, basi Bwana huwa anawapa hao mbegu za kupanda. Na ndio maana unaweza ukawa huko unahangaika, unatafuta hivi nifanye nini, nifanye nini, nifanye kitu gani? Kuna mtu unakutana naye tu anakupa wazo, na hilo wazo kumbe limetoka kwa Bwana, na ukilipanda linakuwa na kumea. Na ni maombi yangu kwa Bwana akupe na wewe mbegu za kupanda katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Na jana tukaangalia kuhusu vita ya upepo. Maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri 11:4, yeye anayetazama upepo hatapanda, yule anayeuangalia upepo hatapanda. Ukiutazama upepo unashindwa kupanda. Na tukasema upepo ni mazingira ya nje ambayo mtu anakutana nayo anapotaka kuanzisha jambo, na yale mazingira ya nje yanamkatisha tamaa, anashindwa kupanda. Yeye atazamaye upepo hatapanda. Kimsingi hakuna mazingira rafiki 100% ya wewe kufanya jambo fulani, hayapo. Kuna mazingira fulani, kuna ugumu fulani, kuna changamoto fulani, lakini usipoutazama upepo unaweza ukapanda. Na tukaona jinsi ambavyo adui sasa amepata nafasi ya kutengeneza na upepo wa bandia, upepo wake wa plastiki, upepo wa kichina kabisa, ili kuwazuia watu wasipande. Anakuletea ugumu fulani, anakuletea ugumu fulani kwenye eneo fulani. Unaona kama mbona kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii. Yaani wewe unapata taarifa mbaya tu kuhusu jambo fulani. Huo ni upepo ambao adui anaweza akautumia ili usipande. Lakini pia misukosuko mingi ni kama upepo, mara hiki mtoto ameugua, ada hivi, mambo mengi kweli, ajali hivyo. Mwisho wa siku unashindwa kupanda kwa sababu ya upepo. Hebu inua tu mkono wako juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, Bwana Yesu, kila upepo unaotengenezwa na adui ili kunizuia nisipande, ili kunizuia nisianze vitu fulani, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo upepo ninauzuia kwa damu ya Yesu. Amen. Alafu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Sasa leo tutaangalia vita ya tatu, na hii itahusisha wale tayari ambao wameshakwisha kupanda au wale ambao tayari watakuwa wameshaanza kupanda vitu fulani kwenye maisha yao, wameshaanza kuasisi, au wale ambao wataanza kuasisi vitu fulani. Vita ya tatu ni vita ya ndege. Vita ya tatu ni vita ya ndege. Vita ya tatu ni vita ya ndege. Na tutaiangalia hii vita na tutapata nafasi ya kuomba. Hata kama hatupate nafasi ya kuomba humu kwenye ibada, lakini ukiwa nyumbani pata nafasi ya kuomba na kuomba na kuomba. Haleluya, watu wa Mungu. Tuseme vita ya ndege. Ule mstari wa Marko sura ile ya 4 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Na akaanza kuelezea mstari wa 4 akasema hivi, ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia. Mbegu nyingine ilianguka kando ya njia. Unapokuwa unaasisi vitu, unapokuwa unapanda vitu, mawazo ulionayo ya Mungu ndani ya moyo wako umeamua kuyatekeleza, umeamua kuyavika mwili. Unapokuwa ukipanda, kuna mawazo ambayo ukienda kuyapanda, ukienda kuyaanzisha, kuna mawazo ambayo yanaweza yakaanguka kando ya njia. Kando ya njia maana yake ni mawazo ambayo yanafikika, watu wanaweza wakayaona, yani yameanguka kando ya njia. Kila anayepita anaweza akaona huyu mtu ana wazo fulani, akaona huyu mtu anachokijenga hiki ni kitu fulani. Yani hata kabla haujakamilisha, akiona tu anajua hapa kuna kitu kitatokea.
Yani kitu fulani anaweza akatabiri mwisho wako, akatabiri kesho yako. Kwa kila mtu anaweza akaona ni mbegu ambayo imeanguka kwenye njia. Kuna wazo ambalo ukilianza tu watu wanajua tu unakoelekea. Haleluya. Na wadada wanafahamu vizuri tu. Kuna mtu tu akikukaribia akaanza vimeseji vyake, unajua tu hii ngoma inaelekea wapi. Hiyo ni mbegu ambayo imeanguka kando ya hello. Lakini mbegu kuanguka kando ya njia sio issue. Kwa sababu tunapita huko barabarani. Sasa sijui nyewe mliozaliwa Muhimbili, ila kule vijijini unaweza kupita kwenye njia kabisa ukuta kuna mahindi yameota tu njiani. Haleluya. Na hakuna aliyoyapanda, si ndio? Unakuta tu labda ni mkulima alikuwa anaenda shambani, mbegu zikadondoka au maharage yakadondoka, yameota pale barabarani kabisa na hakuna aliyeyapanda. Kwa hiyo kupanda kitu mahali kwenye njia sio shida. Shida ni kwamba kuna kitu kinaitwa ndege. Nilikuwa nasema wakaja ndege wakaila. Maana yake mbegu iliyopandwa njiani inafikika. Hata ndege wakija wanaweza wakaiona wakaila. Na nataka niseme mambo kama matatu hapa. Niseme mambo kama matatu hapo. Lakini tuone Yesu alipofafanua mfano huu alisema kitu gani? Ule mstari wa 15 Yesu anafafanua akasema hivi: ile mbegu ambayo imeanguka kwenye njia, alafu wakaja ndege wakaila. Anasema hivi, hawa ndio wale kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Maana yake unaanzisha kitu, unapanda kitu, unaasisi jambo, halafu shetani, halafu adui akija analichukua lile jambo, ama linakuwa la kwake ama analiharibu. Unasema ngoja nianze kumtumikia Bwana, unaanza kuimba, unaimba wimbo wa kwanza wa Injili, wimbo wa pili wa Injili, wimbo wa tatu wa Injili. Anakuja ndege, anakuja ndege, anakuambia, anakuja nini? Mnawahitaji hawa mameneja, anakuja meneja wa lebo fulani ya mziki wa Bongo Flava. Anakuambia mbona una kipaji sana, huku unachelewa. Bali kikuona kama uko vizuri huku unachelewa, anakuchukua anakupeleka kwenye lebo yake. Unaanza kurekodi sasa nyimbo za kamati ya chini na kamati ya juu. Ni ndege amekuja, ulipanda kitu, uliasisi kitu, ulianza kitu, ila kwa sababu kilikuwa kiko wazi, kilikuwa kiko uchi, anakuja ndege, anakuja yule mwovu, anakichukua, ama anakifanya cha kwake, ama anakila, anakiharibu. Na tuna watu ambao tunakuwa tuna mawazo kabisa, unakuwa una wazo kabisa, ila unaanza kulipanda kabla hata bado halijamachua, ndio kwanza limeanza. Ukiherehere mwingi, unaongea sana, unaongea mno, yani unatangaza, yani vitu vyako haufichi, unatangaza mno. Mwisho ndege wanaona, wanakuja wanachukua, wanakula. Yani tayari ukishapata flame, umesharekodi ka video, unatuambia mwalimu Amasi ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Sasa wewe unafikiri ile clip anaona mwalimu Amasi peke yake na ndege wanaona. Hello. Okay. Labda niseme mambo kadhaa hapa ili ni angalau tupate muda wa kuomba, labda pale baadaye tutapata. Jambo la kwanza la kufahamu ni hili: asili ya mbegu ni kufichwa. Ndiyo asili yake. Asili ya mbegu ni kufichwa. Lile neno kufichwa kuna maana pia ya kuhifadhiwa. Mbegu hata kama haijapandwa, huwaga inafichwa. Na ndio maana mbegu kwenye familia zinawekwa mahali ambapo watoto hawawezi kuzifikia. Kama ni mahindi utakuta yananing'inizwa juu kule jikoni juu ambako mtoto hawezi kufika, au yanawekwa kwenye gara mahali ambapo ndege na vitu vingine hawawezi wakafika. Na asili ya mbegu ni kufichwa. Na ndio maana kwenye familia Ukila mbegu, yani mbegu imetunzwa, labda ni mahindi au ni mpunga, ukatoka shule zako una njaa, ukafika ukafakamia zile mbegu, ukazibabua babua, ukazitafuna, kuna kipigo unapigwa na mama kinaitwa ni cha umbwa koko. Kwa sababu gani? Yani mbegu hairuhusiwi kuguswa. Haleluya. Kabla haijapandwa, hata baada ya kupandwa. Mbegu inatunzwa, mbegu inahifadhiwa. Wale wafugaji wanafahamu, kama una kuku wa mbegu au nguruwe wa mbegu, hata augue vipi, yani atapewa Panadol, si nini, yani dawa zote, yani apone, yani apone, asife, anatunzwa. Lakini kuna kuku ambaye sio wa mbegu, ukionekana unasinzia sinzia kidogo tu, papu, unapitishwa na kisu. Lakini mbegu inahifadhiwa, mbegu inatunzwa. Kwa asili ya mbegu ni kufichwa. Ukiwa una wazo kama bado halijavaa mwili, ndio kwanza umeanza, asili yake lazima ulifiche. Na unalificha rohoni, unaliombea, unaliatamia rohoni, unalificha rohoni kabisa, unaliombea, unaliatamia. Lakini pia na mwilini pia unalificha. Kama kuna mtu wa kumweleza na kumwambia, uwe na uhakika huyo mtu sio nani? Sio ndege. Hello. Yaani kama kuna mtu utaamua ushare naye hiyo mbegu ulionayo, hilo wazo la kibiashara, hilo wazo, kama hakikisha sio ndege. Na mtu ukimwambia nasema mwaka 2025 nataka nigombee urais, ukimwambia kwenye chama utashangaa tu mara baada ya miezi mitatu umekatwa, umetolewa kwenye wanachama. Nini? Ile mbegu uliiweka njiani, uliianua sana, ulianika. Halo. Kwa kama kuna wazo unaro, kama bado ni mbegu, ficha. Kama utashare na mtu, hakikisha huyo mtu sio nani? Sio ndege. Sasa tulio wengi hatuko namna hii. Tulio wengi hatuko namna hii. Yaani ukishaanza tu ka kitu, umesha rekodi, umeshatia kwenye status. Una comment pale, unaweka caption, imeenda, hiyo imeenda. Na kweli itaenda, na kweli itaenda. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu, nisaidie. Mawazo ulionipa niyafiche kwenye ulimwengu wa roho, niyaombee, niyafunike kwa damu ya Yesu. Amen. Hata kama ni wazo umelipata la biashara fulani na hulielewi, na hiyo biashara huielewi. Fikiria mdada, unaletewa wazo na Bwana la kuuza spare za magari. Yaani kwanza tu hakuna spare ya gari hata moja unayoifahamu. Ni wazo hujalielewa. Na huu mfano kwenye hii issue ya mpanzi kwenye Luka ameeleza kwamba wale ile mbegu iliyodondoka kwenye njia, amesema ni wale ambao wanalipokea neno la Bwana wasilielewe. Alafu adui anakuja analichukua. Ni kweli umepata wazo lakini haujalielewa vizuri. Itakuwaje kuwaje, naanzia wapi? Sijui. Oh, umepata tu wazo ila hujalielewa vizuri. Nenda mbele za Bwana, kalifunike kwa damu ya Yesu, ulifiche ili adui asije akaliondoa. Wewe kabla tangu mwaka 2002 ulikuwa na mawazo mengi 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 mengi, ila baada ya muda fulani yalikuwa yanapotea, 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 yanapotea. Kwa nini yalikuwa yanapotea? Kwa sababu ulikuwa labda hujayaelewa vizuri, lakini adui alikuwa anakuja anayaiba. Ni wewe ulipokuwa chuo ulitueleza ya kwamba ukimaliza tu chuo tu utafungua duka la vipodozi, utafungua saruni. Yako wapi sasa? Ulishasahau kabisa, ukumbuki chochote. Nini? Hata kama kitu hujakielewa, usipokiombea, umepata wazo fulani, usipoliombea, ndege huwa wanakuja wanalichukua. Inua mikono yako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, kila wazo ulilonipa ninalificha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 4 na wa 5 ni tulisoma wiki iliyopita, lakini hapa nataka kuona jambo hili. Ni mama mjane Amefiwa na mume wake, ameenda kwa Elisha ili Elisha amsaidie, maana yule anayemdai mume wake amekuja kuwachukua watoto wake. Akazungumza na Elisha akamwambia shida alionayo kwamba mume wangu alifanya kazi kwako, wewe ndio bosi wake, ameacha madeni na wamekuja wawachukue watoto yule aliyekuwa amemuia lile deni. Alafu Elisha akamuuliza, una nini nyumbani mwako? Akasema na chupa ndogo ya mafuta. Alafu Elisha akamwambia aende kwa majirani zake akatake vyombo vingi wala sio vichache, vyombo vitupu vingi wala sio vichache. Alafu mstari wa 4 akamwambia hivi, kisha maana ukishaazima vyombo tayari vingi, alafu akamwambia kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Anapewa wazo la uchumi, wazo la biashara, lakini anapewa maelekezo kuhusu hilo wazo ambalo ili liweze kumachua. Anaambiwa aende akajifungie mlango ndani. Halo. Ukiwa na wazo liombee, lifiche. Ukilianika njiani, ndege watakuja watalichukua. Na kama kuna mtu unamshirikisha, hakikisha huyo mtu sio nani? Sio ndege. Bwana asifiwe. Okay, jambo la pili la kufahamu ni hili. Vitu vizuri katika uchanga wake hufichwa. Vitu vizuri katika uchanga wake hufichwa. Vitu vizuri katika uchanga wake hufichwa. Hili ni jambo la msingi sana la kufahamu. Kila kitu kizuri katika uchanga wake huwa kinafichwa. Ukiwa unajenga rumu yako ya chumba kimoja, na hiyo hiyo room ndio sebule, ndio hiyo hiyo ndio room, hiyo ndio jiko. Hata una haja ya kutafuta yale si manini unaweka yale wanaweka mauzio, si hauna haja. Piga msingi wako tu pale fresh, room yako moja inatosha. Ile ukija kwenye issue ya si gorofa, si issue ya nini, utahitaji ufiche. Si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo mara nyingi vitu vizuri katika uchanga wake huwa vinafichwa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili mstari ule wa pili. Andiko anasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Hii ni habari ya Mama Musa. Mama Musa huyu ni mama wa imani. Hebu tumpigie makofi jamani Mama Musa. Wanaume hawawezi kupiga makofi. Huyu ni Mama Musa wa kwenye Biblia, sio mama yangu. Alizaa mtoto anaitwa Musa. Na huyu mtoto alitakiwa uawe sawa sawa na hukumu ya Farao aliyokuwa ameitoa. Lakini baada ya kumwona mtoto yule ni mzuri, huyu Mama Musa akaficha. Kwa hiyo vitu vizuri katika uchanga huwa vinafichwa. Hilo usisahau. Sasa wewe una kitu kizuri, una mbegu nzuri, unaianika, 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 unaianika. Mwisho wa siku italeta changamoto. Hiyo tutaona kule mbele baadaye. Jambo la tatu ambalo nataka uone hapa, kuficha ni kanuni ya Mungu. Yaani hili nataka ulisajili kwenye ubongo wako. Kuficha ni kanuni ya Mungu. Yaani kuficha ni kanuni ya Mungu. Kitu kikiwa katika hali ya uchanga, kukificha kwenye maombi, kukiatamia, kukificha ni kanuni ya Mungu. Yesu alipokuwa mtoto, Mungu alimficha. Alimpeleka Misri ili kumficha. Haleluya. Na tunaofahamu historia tunafahamu wakati ule Misri ilikuwa inakaliwa na watu weusi. Ukienda pale Misri ya wale mafarao wote, zile picha za mafarao ni weusi. Si mnafahamu hilo eh? Mnafahamu hilo? Na hapa kuna hoja ya wataalamu wanasema ya kwamba inavyoonekana Yesu hakuwa rangi nyeupe. Yaani Yesu hakuwa rangi nyeupe, alikuwa rangi kama ya kwako hivyo. Wanasemaje wataalamu wa mambo? Tunasema huwezi kuchukua Kitu cheupe ukakifiche kwa kitu cheusi kitaonekana. Kwa hiyo Mungu hawezi kumchukua Yesu mweupe aje amfiche kwa weupe, kwa weusi, ataonekana. Kama Yesu alikuja kufichwa Misri kwa weusi, alikuwa mweusi. Okay, hayo ni wataalamu wa mambo. Haleluya. Hayo mtuachie sisi. Okay, alifichwa Yesu akiwa mchanga, wakati Herode anataka kumuua alimficha. Kwani Mungu alishindwa kumuua Herode? Alishindwa kumwangamiza Herode? Kwa kumbe kuficha mambo katika hali ya uchanga ni kanuni ya nani? Ya Mungu. Lakini pia Daudi alifichwa. Wakati Daudi ndio ameanza mapinduzi matukufu ya Israeli. Alienda kufichwa kwenye pango la Adoramu. Pango la, akafichwa kule. Akafichwa kwenye pango la, akafichwa kule. Na maandiko anasema wale wenye dhiki, wenye madeni, wenye shida ndio waliokuwa wanamfuata. Kwa wahubiri kuna kitu tunakitaga upako wa Adoramu. Yaani wewe unakuwa unafuatwa tu na wale wenye shida, matatizo, yule ambaye ameachika, yule ambaye ana huzuni, yule ambaye ana ya. Ukipata hiyo neema unamshukuru Bwana sana. Yaani kwenye maisha yako ukiwa mtumishi wa Bwana, alafu wanaokufuata ni wale tu ambao wamelia, walioachwa, yaani wenye matatizo tu, hao ndio wanaokufuata. Unamshukuru Bwana sana kwa sababu karibia Mungu anakupeleka viwango vya juu. Haleluya. Haleluya. Ila ukiwa unafuatwa tu na wenye kabahasha tu peke yake, kaa ujitafakari. Kwa hiyo Daudi alifichwa. Lakini pia manabii wale 70 Mungu aliwaficha. Nakumbuka Elia, wakati Elia analia, anasema oh, nimebaki peke yangu tu, ni heri nife. Akamwambia wewe Elia, acha hizo. Kuna manabii 70 wengine nimewaficha ambao hawapigi goti kwa nani? Kwa bahari. Alikuwa amewaficha. Lakini pia Rutu alifichwa na Mungu. Nakumbuka wale watu walioenda kwa Rutu wakitaka walale na wale malaika. Biblia inasema wakapigwa upofu na Mungu, wakapapasa papasa mlango wa Rutu, lakini hawakuuona. Mungu alimficha nani? Rutu. Lakini pia Mariamu Mungu alimficha. Mariamu alifichwa na Mungu pia, kwa sababu kwanza alifichwa wapi? Alipopata ujauzito ilikuwa hivi, Mariamu atapigwa kwa mawe mpaka afe kwa torati ya Musa. Kwa torati ya Musa anapaswa apigwe kwa mawe mpaka afe. Na ndio maana alimwambia malaika, litawezekanaje jambo hili? Yaani mimi bikira nichukue mimba bado niko kwetu? Kwa sababu kwa desturi ya Kiyahudi na kwa torati ya Musa, bikira au mwanamwali akionekana ana mimba apigwe kwa mawe mpaka afe. Kwa hiyo nimwambia hili jambo haliwezekani, hata kama nikichukua hiyo mimba nitapigwa kwa mawe nitakufa. Kaambiwa no, usiogope, nguvu za Bwana zitashuka juu yako kama kivuli, kama kivuli. Kwenye Biblia kuna terminology ukizisikia zinamaanisha uwezo wa Mungu kuficha. Kwa mfano, ukisikia neno kivuli ni zinazungumzia habari za kuficha. Ukizungumzia habari za mabawa ya Mungu, mabawa, anazungumzia habari za kuficha. Kwenye Zaburi akizungumzia mambo ya manyoya ya Mungu, anazungumzia habari za kuficha. Ukizungumzia habari ya mwamba, kama Mungu ni mwamba, mahali popote ambapo anatajwa kama mwamba, anazungumzia habari za kuficha. Ukisikia habari za mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, anazungumzia habari za kuficha. Na aliambiwa nguvu za Mungu kama kivuli zitakufunika. Na ndio maana Mariamu akiwa mwanamwali, akiwa bikira, alipata mimba na mimba ikawa kubwa, akawa anatembea mtaani na hakuna mtu aliyempiga kwa mawe, kwa kuwa Mungu alimficha kwa uvuli wake. Na wewe Mungu akufiche kwa uvuli wake Mwenyezi katika jina la Yesu. Sasa utaona hivyo. Lakini pia unakumbuka Mariamu pia alihamishwa kutoka Nazareti akaenda kwa ndugu yake anaitwa Elizabeti, akakaa utawa huko akafichwa. Kwa hiyo kuficha jambo katika hali ya uchanga ni asili ya nani? Ya Mungu. Wewe sasa. Wewe sasa. Yaani unazijua mpaka na timu za mpira. Zinaficha mambo, haleluya.
Kuna timu moja ilitaka kumsajili mchezaji mmoja wa timu fulani hapa Tanzania. Hiyo timu haikujulikana mpaka leo ilikuwa ni timu gani. Lakini ilimpa mpunga mchezaji, na yule mchezaji akachukua mpunga akaenda akaweka kwenye timu yake. Nazungumzia Feitoto, si unajua hii habari. Hiyo timu ulijua? Mpaka leo haijulikani. Sasa unazidiwa mpaka na timu hizo za mpira. Yaani wewe kila kitu, kila kitu, kila kitu. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kila mbegu niliyoipanda ninaificha kwa damu ya Yesu. Hapana ndege atakayoifikia. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata nafasi ya kuficha. Okay. Jambo lingine ambalo nataka uone hapa, kwa nini kuficha? Kwa nini lazima ufiche ili ndege wasifike kwenye maombi, lakini pia hata kimwili, likiwa bado ndio kwanza linachanua, ikiwa ndio kwanza halijapata mwili wa kuwa imara? Kwa nini mbegu yako ifiche? Wazo ambalo umelianza, kwa nini ulifiche kwenye maombi, lakini pia kwenye ulimwengu huu wa mwili? Jambo la kwanza ni ili kuzuia watu wasilime kwenye mgongo wako. Ili kuzuia watu wasilime kwenye mgongo wako. Ni sawa, unaweza kuruhusu watu walime kwenye mgongo wako, lakini baadaye. Hello. Okay. Kitabu cha Zaburi 129 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi ya 129 mstari wa 3. Maandiko yanasema ya kwamba wakulima wamelima mgongoni mwangu. Anasema wamefanya mirefu mifuo yao. Ni mtunga Zaburi analalamika, anasema wakulima wamelima mgongoni mwangu. Yaani kulima kwenye mgongo wa mtu maana yake ni kwamba wewe una rafiki yako ambaye unampenda kabisa na ungetamani awe mke wako, lakini hutaki kumweleza, hutaki kumwambia, una domo zege, ukiwa hujaongea naye, lakini unawaza siku moja kutupia kamba. Halafu mkatoka out na rafiki yako wa kiume, mkaenda mahali kupiga kitimoto. Haleluya. Mkiwa pale ukamtambulisha kwamba huyu ni rafiki yangu, ukamwambia na huyu na huyu pia ni rafiki yangu. Baada ya miezi mitatu, miezi minne, hao marafiki uliowatambulisha na wao wakatambulishana kanisani na kwa mchungaji, na wakatangaza ndoa, na wameshaoana tayari, na huu ni mwaka wa 3, wana mtoto mmoja wa baraka. Haleluya. Ni watu walilima kwenye mgongo. Yaani una wazo kabisa, una wazo kabisa. Ukaenda kumshirikisha rafiki yako, akasema nataka nianzishe 1 2 3, kampa hilo wazo. Huyo rafiki yako kesho tu yeye kashachukua hilo jina, kashasajili BRELA, kashaweka kitu hapo kimeshaota. Ni mtu amelima kwenye mgongo. Sio vibaya watu kulima kwenye mgongo wako, lakini angalau na wewe basi mgongo wako na wewe pia ulime kwenye mgongo wako pia. Haleluya. Sio watu wengine tu wafaidi mawazo ulionayo, mbegu ulizonazo, na wewe pia angalau ufaidi mbegu zako. Si tu ndege ndio wafaidi mbegu yako, na wewe ulioipanda hiyo mbegu hii faidi. Kwa ukificha unazuia watu wasilime kwenye mgongo. Na nikueleze tu kweli, yaani watu wengi wameshalima kwenye mgongo wako. Watu wengi. Ukiongea okay. Wewe ngoma ikitoka hapo. Sawa, sio vibaya, sio vibaya, lakini na wewe basi ufaidike na mgongo wako. Kwa nini tu watu wengine walime kwenye mgongo, tena kwa mifumo mirefu? Sio hawalimi kidogo, wanatifua kabisa, wanachimba kweli kweli. Halafu wewe hola, mawazo yako hayakufaidi chochote. Hayakufaidi chochote. Kuna mtu kabisa unajuana naye wa baraka na unajua kabisa huyu jamaa yuko vizuri, ana connection hizi na hizi na hizi, lakini wewe hujawahi kumwambia akupige tafu kwenye hilo eneo. Alafu unaenda unamtambulisha kwa rafiki yako. We, baada ya wiki mbili rafiki yako ashaomba appointment.
Kapeleka proposal yake, kaelezea kila kitu. Jamaa anachukua milioni 500 anamwekea mzigo hapo. Na wewe upo unashangaa tu. Hapo vipi? Sio sawa eti eh? Yeah. Kwa kwenye maombi hakikisha mawazo ulionayo unayafunika kwa damu ya Yesu. Na kila ambacho umekianza pia unakifunika kwa damu ya Yesu, ili basi mgongo wako ukufaidie na wewe. Halo, upako unao mtumishi wa Bwana, Mungu amekujalia neema na upako. Unawaombea watu wapate vingi, wanapata vingi, lakini wewe unavyo vichache. Jana tu nimepokea shuhuda hapo, kuna mama mmoja aliniambia kwamba mwalimu, maombi ya jana kikombe kimefurika. Akaonyesha barua yake fulani hivi, kikombe kimefurika. Lakini unakuta sasa mimi sasa. Inua mikono yako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mgongo ulionipa nitalima na nitavuna kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mgongo ambao umenipa nitalima na kuvuna kwa jina la Yesu. Mawazo ambayo umenipa nitayapanda na kuvuna kwa jina la Yesu. Ninayafunika kwa damu ya Yesu, ninayaficha kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi, haleluya. Mungu aliwashwa washwa akataka kuwapiga Wafilisti, lakini akawa hana sababu ya kuwapiga Wafilisti. Hana kabisa sababu, na Mungu ni Mungu wa haki, hawezi onea mtu. Kwa hiyo ikabidi atafute sababu ya kuwapiga Wafilisti. Sababu akaitafutaje? Akamtafuta jamaa mmoja mbabe hivi, ana mwili giant, anaitwa Samsoni. Akamuingizia mahaba Samsoni. Akampenda mwanamke wa Timna. Timna ni huko kwa Wafilisti. Akampenda, sio Delila. Delila ni wa pili. Delila ni wa pili. Watu wengine wanamfahamu Delila tu. Kuna mwanamke mwingine alikuwa anakaa Timna. Na Samsoni alivyompenda yule mwanamke akaja kuwaeleza wazazi wake, akazungumza nao, akamwambia baba na mama, kuna mwanamke kule Timna nimempenda. Baba yake akamwambia Samsoni, je, hakuna wanawake hapa wazuri Israeli mpaka uende huko kwa Wafilisti? Biblia inasema ya kwamba wala baba yake hakujua ya kwamba ni Mungu ametaka kuwapiga Wafilisti. Baba yake hakujua. Wakamgombeza pale, wakamgombeza pale, hatutaki. Samsoni akakaza pale, nimekufa nimefia, moyo wangu umedondoka ukamdondokea. Akawakazia wazazi wake, wakasema wazazi, isiwe tabu, haya mtoto akilia wembe mpe. Wakaamua kusafiri baba, mama na Samsoni kwenda Timna kwa ajili ya kumuona yule dada na kuzungumza na familia. Wakiwa njiani wakutana na simba. Baadaye yule simba, Samsoni alimuua yule simba, lakini wazazi wake hawakuona. Baadaye wakafika kule, wakaongea, wakaongea, wakarudi. Waliporudi baadaye taratibu zikafanyika, mahali ikatolewa, kila kitu kikatolewa, na Samsoni akamuoa yule mwanamke. Sasa alipomuoa yule mwanamke, wakaenda honeymoon siku 7, karamu. Hasa kwa desturi yao, ile honeymoon hauendi peke yako, unaenda na vijana 30 kutoka kwa upande wa mwanamke. Kwa Samsoni akawa yuko honeymoon na vijana wengine 30 kutoka kwa upande wa Wafilisti. Kwa wamekaa pale, ndio kwa ilikuwa ndio honeymoon sasa. Sasa wewe unaendaga wewe tu na mke wako. Hao wenyewe na watu 30 pale. Wakiwa pale, Samsoni akawapa kitendawili. Akawaeleza, akawaambia ya kwamba mwenye kula kilitoka chakula, na kwa mwenye nguvu ulitoka utamu. Mwenye kula kilitoka chakula, na mwenye nguvu ulitoka utamu. Akawaeleza wale waliosindikiza honeymoon sasa kwamba mkiweza kupatia hiki kitendawili nitawapa mavazi ya kifalme, mavazi ya dhahabu 30. Wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, wakatafuta kitendawili hawakupata maana yake. Kumbuka kitendawili kile kilihusu Samsoni alipomuua yule simba.
Baadaye yule simba alitoa asali alipokuwa mzoga. Baadaye hawakupata majibu ya kile kitendawili. Kwa hiyo wakaamua kwenda kwa mke wake na Samsoni, si ndio ndugu yao? Ndio ndugu yao. Wakamwambia nenda kambembeleze Samsoni mpaka akubali. Samsoni akaanza kubembelezwa, akabembelezwa siku ya kwanza amekaza, siku ya pili amekaza, siku ya tatu amekaza. Ikafika siku ya tano, honeymoon imebakiza siku ngapi? Siku mbili. Kwa hiyo bado majibu hayajapatikana. Mwisho wa siku, siku ya sita, Samsoni akalainika. Kwa hiyo kubembelezwa Samsoni akalainika sio kwa Delila tu, alianza tangu zamani. Tangu zamani. Hasa yule Samsoni akamweleza yule mke wake maana ya kile kitendawili kwamba mwenye kula ni nani? Ni simba, na utamu uliotoka ni nini? Ni asali. Alipomweleza yule dada akaenda akawaambia ndugu zake. Alivyowaambia wakamuita Samsoni, njoo sasa tukupe tutegue kitendawili chake. Wakategua, wakamwambia. Walivyotegua kile kitendawili, Samsoni aliwaambia jambo hili. Na wale watu wa mji wakamwambia siku ya saba kabla ya jua kuchwa, kabla honeymoon haijaisha, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamkulima na mtamba wangu, hamngekitambua kitendawili changu. Anawaambia mmelima kwa mtamba wangu. Mtamba ni wale ng'ombe wale ambao wanaitwa makisai, Wale ng'ombe wanaolima wale ambao wamehasiwa, wale wanaolima ndio wanaitwa mtamba. Anasema kwamba hamkulima kwa mtamba wangu. Yaani nyewe mmepata hiki maana ya kitendawili kwa kupitia mtamba wangu. Kwa umezunguka tu hivi, wazo langu lile lile, ndio mkapata majibu. Ndio maana yake. Kwa hiyo watu wanaweza wakalima kwenye mgongo wa mtu au wakalima kwa kutumia mtamba wa mtu. Wakatumia wazo lako, idea zako, watu wako unaowaamini kabisa, hafu wakalima na wakavuna. Na ndio maana lazima kwenye maombi ufiche, utunze formula ya namna ya kutengeneza soda ya akali. Akali kule Tanga kuna soda inaitwa Anjali. Anjali. Kuna rafiki yangu anapenda sana soda ya Anjali kutokea Tanga. Okay. Kwa hiyo lazima ufiche ile formula. Haleluya. Sasa wewe. Sema tu ufungue kwenye status yako sasa hivi hapo. Umeka video, onyesha watu kazi yako ili wasijue kama unafuga nini majini, ndio umeweka hapo. Kwenye maisha kitu kikiwa kichanga kinafichwa kwenye maombi. Haleluya. La sivyo ndege watakuja watakila. Halo. Kwa nini ufiche? Kwa nini ufiche? Kwa nini ufiche? Ili kupunguza vita zisizo za lazima. Kuna vita sio za lazima. Kwa nini uzilete? Kwa nini ulete mavita ambayo sio ya lazima? Yani urogwe bure. Watu walikuwa hawana habari na walijua walishakumaliza. Kwa nini yani ulete vita ambayo sio lazima? Vita unayoweza kuiepuka iepuke. Kwa sababu pia unaweza ukapambana ukashinda vita, lakini bado ukaharibikiwa. Ile kushinda vita ni moja, ila pili kuna madhara ya vita. Daudi alishinda vita zote kabisa, alishinda. Lakini ishu moja, alipotaka kumjengea Mungu hekalu, Mungu alikataa. Akamwambia mikono yako imemwaga damu, usinijengee hekalu. Kwa hiyo vita ambazo sio za lazima, epukana nazo. Kwa nini utushawishi tukuroge? Yaani kwa nini ututamanishe? Kuna watu sio wizi kabisa, sio wezi kwa asili yao, ila matamanishio yako. Umeacha pale simu yako macho matatu 14 na laptop, alafu kioo umeacha wazi, alafu upo kwenye ibada huku unamwabudu Bwana. Yaani akipita yeye kwa asili yake sio mwizi, ila wewe ndio ume.
Umemtamanisha. Jinsi unavyomsifia boyfriend wako kwa rafiki zako. Aje. Sijawahi ona, sijawahi ona. Unasifia mengi, yani mengi, yani una Na sisi tunataka. Kwa nini kwenye maisha ulete vita ambayo sio ya? Kwa nini yani? Kwa nini? Jitahidi basi. Vita vingine sio lazima sana. Hello. Sio lazima, yani sio lazima kila vita umo. Au ndio wale wanasema kwamba I don't want peace. Kuna watu wamezoea mavurugu vurugu, yani hajawahi zoea yani utulivu, hajawahi zoea yani. Pakitulia tu ana yani sio lazima. Hello, sio lazima. Kuna vitu unaanza hivyo mdogo mdogo, chini kwa chini, unaanza hivyo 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 hivyo, baadaye unajua iko hivi. Mbegu ikishaota ikapata mwili, ndege hawezi kufanya kitu. Tayari limeshakuwa ni mmea, umeshakuwa ni mhindi, ndege atafanya nini? Hawezi chukua ile mbegu hata kama iko njiani. Hello. Hello. Okay, jambo lingine hapa, kwa nini kuficha? Kwa nini kuficha? Kwa nini kuficha? Lakini jambo lingine ni ili kuatamia mbegu kupata mwili. Ili kuatamia mbegu ili iweze kupata mwili lazima iatamiwe. Ndio maana ya kufichwa, ndio maana ya kufunikwa. Ili iweze kupata mwili lazima iatamiwe. Yai viza maana yake ni yai ambalo halikufichwa, halikuatamiwa. Kuku alikuwa anazurura sana, bata alikuwa anazurura sana. Lile yai ndio linaitwa yai viza. Haliwezi kutoa mtoto, haliwezi kutoa kitu, linatupwa, halifai. Ni kwa sababu bata alikuwa anazurura, halikuatamiwa, halikufichwa sana. Ndio maana yake. Kwa mawazo ambayo pia hayajafichwa sana, mwisho wa siku inakuwa ni yai viza. Hello. Kwa lazima mbegu iatamiwe ili iweze kupata mwili. Biblia inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu tukauona na utukufu wake. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 37 hadi wa 38. Wakorinto wa kwanza 15 37 hadi 38. Nayo uipandayo huipandi mwili ule utakaokuwa. Nazungumzia mbegu, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa. Unapopanda mbegu inakuwa haina mwili wa mparachichi, haina mwili wa mhindi, haina mwili wa mwembe, haina. Ukiipanda mbegu inakuwa iko tupu, hainaga mwili. Lengo la kuipanda kule ili ipate nini? Ipate mwili. Lengo la kuifukia, kuificha kwenye ardhi ili ipate nini? Ipate mwili. Alafu mstari ule wa 38, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Kwa hiyo hakikisha unaatamia mawazo yako kwenye ulimwengu wa roho. Yaatamie mawazo yako katika ulimwengu wa roho. Ule wimbo wa Tufani Inapovuma, kuna mahali anasema kwamba hunificha rohoni nami nitakaa salama. Ukishafichwa tu rohoni, hata huku kwenye mwili unakaa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, uandae sadaka yako kwa Bwana, uende ukatafute hela sasa. Uandae sadaka yako tu kwa Bwana. Kesho tutapata nafasi ya kuomba, na Mungu akitujalia tutaangalia kama labda vita mbili hivi, ili angalau tufike mahali fulani. Yesu asifiwe sana. Nimetumia muda mrefu kufundisha ili kesho tuone kama tunaweza angalau tukamaliza hivi vipengele. Basi nikuombe uandae sadaka yako tu kwa Bwana. Na tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante Yesu kwa rehema na uaminifu wako. Baba, pokea sifa na heshima. Wakati Ibrahimu umempa wazo la kumiliki nchi, ukamweleza akutolee sadaka na dhabihu. Alipokuwa akitoa sadaka na dhabihu, tai kwa maana ya ndege walitoa juu ile ya sadaka ili kuichukua kabla wewe hujaichukua. Lakini Mungu Abrahamu aliwafukuza wale tai, wale ndege.
Mungu, kuna watu ndege, kuna mapepo ndege, kuna mizimu ndege, kuna mashetani ndege, kuna wachawi ndege ambao Bwana wanataka kuchukua vile ambavyo tumevipanda, vile ambavyo tumevianzisha, ili hayo maduka tuyafunge, ili hiyo taasisi tufunge, ili hiyo biashara tufunge. Ni ndege wanataka kuchukua. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunaificha kwa damu ya Yesu. Hiyo biashara iliyoanza, hiyo kampuni iliyoanza, hiyo taasisi iliyoanza, hayo mawazo aliyonayo hayatapotea, hayatayeyuka. Tunayaficha kwa damu ya mwana kondoo, tunayaficha kwa damu ya mwana kondoo. Wewe Mungu ukiyaficha katika roho, hata huku mwilini yatakuwa salama. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunayaficha yote, tunayaficha yote, tunayaficha yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wazo alilonalo halitaibiwa, halitapotea, shetani hatalichukua, ndege hawatalichukua, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tayari ameshapanda kitu, ameshaanza jambo, lakini Mungu ni kama ndege wanakuja kuchukua, ni kama wanataka kutaifisha, ni kama wanataka kuchukua kitu chake, ni kama wanataka kumnyang'anya, ni kama wanataka kukibomoa. Ni ndege wametumwa kuja kuchukua. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, tunafunika, tunafunika. Ni kama tayari kabisa mchumba mume wake ameshampata, mke wake ameshampata tayari, lakini ni kama ndege wanataka kumchukua. Baba wa rehema, tunafunika kwa damu ya Yesu, tunaifunika hiyo mbegu, tunaificha hiyo mbegu ambayo tayari imeshapandwa tayari, tunaificha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Wachawi, mizimu, mapepo hayatafika hapo, miungu haitafika hapo, katika jina la Yesu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uipokee sadaka na dhabihu ya mtoto wako, ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa na watu wa Mungu tuseme amen.